Wasichana 200 wenye umri kati ya miaka 15 hadi 24 wanaoishi kwenye mazingira magumu na ambao wapo hatarini kupata maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa ukimwi VVU mkoa wa Mbeya wamekabidhiwa kadi za mfuko wa afya ya jamii CHF ili kukabiliana na changamoto za huduma za afya. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Kikundi kinachojihusisha na utoaji huduma majumbani mkoa wa Mbeya, Kihumbe, kimesema kimewashawishi wasichana hao ambao wamegawanyika kwenye makundi mbalimbali, likiwemo kundi la walemavu walioacha shule na kuzaa wakiwa na umri mdogo na wasichana ambao ni wahanga wa ukatili wa kijinsia kuchangia shilingi 10,000 tu ili wapate kadi za bima ya afya ambazo zitarahisisha upatikanaji wa huduma za afya kutoka kwenye fedha za miradi midogo midogo ambayo wamewezeshwa na mradi wa Dream.
Mabinti hawa wanashindwa kulipia gharama za matibabu pindi wanapokuwa wagonjwa, na kwa sababu hali duni ya uchumi ya wao na familia zao.
Lengo kuu la mradi wa DREAM ni kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mabinti wa miaka 15 mpaka miaka 24 kwa asilimia 40 mpaka ifikapo mwishoni mwa mwaka huu 2017.
Unapokuwa na kadi hii inakurahisishia. Ukienda kwenye kituo cha afya ukionyesha, kwa hiyo unaweza kumwona daktari, unaweza kupata matibabu na dawa.
Je, nini mtazamo kwa baadhi ya wasichana hawa?
Bima ya afya itanisaidia baadaye, yaani kuanzia leo hii ambapo hata nikiumwa, yale gharama, niseme gharama zote zile ambazo kwa unasema mzigo ambao kwa umeumiza kichwa kusema ile hela nitaitoa wapi ya kwenda hospitalini. Lakini nashukuru bima kwa sasa naweza yaani natarajia leo hii napata bima yangu na ikata bima yangu sawa.
Akikabidhi kadi hizo, mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya Dr. Seifu Bakari Muhina akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla akashauri kundi la vijana wa kiume nalo litazamwe.
Siku nyingine mkajikita kuwawezesha mabinti na vijana. Sasa ukilenga kwenye kundi moja tu la kuokoa mabinti ukawacha hawa vijana, maanake utakuwa unazungukia pale pale.
Mkoa wa Mbeya unadaiwa kuongoza kitaifa kwa kuwa na mwitikio mkubwa wa kujiunga na mfuko wa afya ya jamii, ambapo hadi sasa asilimia 45 ya wakazi wa mkoa wa Mbeya wamejiunga na mfuko huo. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel.